Tuko na Jimmy Mafufu, shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans, yuko hapa kwenye historia kubwa ambayo imeandikwa leo na Yanga katika mchezo wa Champions League barani Afrika. Brother, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Wema? Naona tabasamu wananchi leo limemwagika.
Kwema kabisa. Yeah. Tuna timu nzuri, kila mmoja ameona, na tumeweza kuingia hatua inayofuata mashindano haya huku tukiwa tuna mechi mkononi. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana. Si hatusubiri nani na nani wakafungane huko. Sisi tumemaliza shughuli yetu leo, tunaenda kwenye hatua inayofuata.
Alikisasi wako Belouizdad leo kalipa kile kisasi.
Sio tu kisasi, wao tufunga goli 3, walikuwa kwao, hatukuwahi kucheza nao, ilikuwa ni timu ngeni kwetu. Wamekuja leo, ilikuwa tuwafunge goli 7. Timu yetu haijacheza vizuri, hatukuwa kwenye kiwango chetu. Tungekuwa kwenye kiwango chetu watu tulikuwa tunapiga 9, 10.
Yaani goli 4 hamja kwenye kiwango chake.
Yanga Afrika leo haijakuwa kwenye kiwango chake.
Haikuwa kwenye mfumo wake.
Ndio maana unaona imeshinda goli 4. Yanga wana timu imara sana. Leo timu haikuwa vizuri, ndio maana tumeshinda goli 4. Tulikuwa na uwezo wa kumfunga goli 10 huyu. Yeah.
Kwa hiyo maana mtu Yanga siku ikiwa vizuri ndio mtu anachezea 5.
Of course, Yanga ikiwa ya kawaida kawaida hivi, wachezaji fatiki, miili haijakaa vizuri, ndio unaona mtu anakula 4, anakula 5, lakini sisi timu yetu ikiwa vizuri, kila mchezaji akiwa sawa sawa, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 10.
Jimmy, tuzungumzie simu ya Mudathir. Maana inaita sana hapo tunaona watu wakipokea. Unaizungumziaje?
Mudathiri, kuna watu walimwambiaga nenda Zanzibar, ukienda Zanzibar tutakupigia simu. Hawajawahi kumpigia simu mpaka leo. Ndio maana unaona Mudathiri akifunga anawapigia simu kwamba oya, hamjapiga tu.
Anawapigia simu.
Oya, ikoje? Mudathiri alihitaji timu kubwa. Unajua Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine wachezaji wakubwa wanapocheza timu ndogo unaweza kuona wa kawaida. Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji timu kubwa kama Yanga Afrika. Leo utamwona hata yule mtoto mwingine nani wa ugali sukari. Umuone anachofanya uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anacheza timu ndogo. Lakini Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo mchezaji yoyote mkubwa akija Yanga unamuona. Mwangalia Joseph. Niliwahi kuambia Joseph ni striker ambaye anasubiri muda tu. Angalia kazi anayoifanya uwanjani. Angalia vitu ambavyo anavifanya. Leo hii kuna watu wanasema Pacome ni bahati na taifa la Tanzania ingekuwa mambo ya zaka wangepeleka kwa Mwamposa sadaka za shukurani. Taifa la Tanzania kuwa na mchezaji kama Pacome ni lazima nchi itoe sadaka ya shukurani.
Wanasema mchezaji huyo lakini national team haitwi.
Sasa kuitwa national team sio kuwa na uwezo mkubwa. Wewe utaona hata timu yenu ya Tanzania hii wanaitwa wachezaji ambao kwenye timu zao hata umuoni akicheza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ni opinion za mwalimu. Lakini huyu Pacome unayemuona sio timu ya taifa ya hapo kwao Uswekeni. Ana uwezo wa kwenda Arsenal na akaanza kikosi cha kwanza.
Pacome.
Nakwambia.
Unatamani kuona Simba na Yanga wote wakienda robo finali ama Yanga tu aende robo finali, Simba lote limkute?
Simba lolote limkute kwa sababu watalitia aibu taifa hili.
Kwa kweli
Timu ya Simba ni mbovu, kila mtu anajua.
kabisa.
Kwa mpira kama huu ambao mimi nakwambia leo Yanga haikuwa sawa sawa. Unamkuta Simba unapiga 17. Kwa mpira kama huu unapiga 17.
Kabisa 17.
Timu kama Simba huwezi kukompea. Kwanza Yanga angekuwa kwenye kundi ambalo Simba wapo, Yanga angechukua pointi zote. Yanga alikuwa kwenye kundi ambalo ndilo Afrika inatazamia kuna bingwa watatoka. Ali na hawa tuliocheza nao leo ndio walikuwa wanasemwa kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Leo Yanga anampiga goli 4 mtu ambaye watu walikuwa wanawaza atachukua ubingwa wa Afrika. Nakwambia hivi, andika haya maneno. Yanga anaenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Yaani ukweli vipi?
Yanga Afrika anacheza fainali ya mashindano haya. Naweka leani roho maambegesi. Yanga anacheza hii.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Niliwaambia msimu uliopita, tena ni wewe ulinioji. Nilikwambia Yanga anaenda kucheza fainali. Ukaniuliza kuhusu ubingwa, kwa ubingwa mimi sijui. Na leo nakwambia kuhusu ubingwa mimi sijui wa Afrika. Lakini Yanga anacheza fainali mashindano haya.
Anacheza finali, yeah. Yes.
Shukrani. Furaha. Jimmy, hongereni sana. Ni Pacome Day, hiyo ni Pacome Day. Furaha Jimmy ni Pacome Day. Weka simu vizuri.
Tuliwaambia Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu robo finali kwenye ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kufuzu robo finali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Asante sana.
Jimmy, watu wakutegemea idadi ya goli 4.
Watu hawakutegemea. Nani ambaye hakutegemea? Wanayanga wanaijua timu yao. Usiseme hawakutegemea. Sisi tunaijua timu yetu.
Oya Jimmy, uhakika.
Sisi tunaijua timu yetu.
Pacome Day imenoga.
Pacome Day imefana. Sisi tunapompa mchezaji siku kama hii tunakuwa tuna maana kubwa. Tunajua ubora wa wachezaji, tunawaandaa kisaikolojia na leo wametufurahisha. Nilikwambia ukiwa na timu bora, mpira wa sasa ni science.
Ukishasajili vizuri, ukiwa na uwekezaji mzuri na uongozi mzuri, lazima uvune matunda kama hayo. Lakini ukiwa mbabaishaji hauwezi kutoboa kwenye mashindano makubwa kama haya.
Uhakika. Jimmy, tunamwona Mudathiri anapiga sana simu. Ni simu za zinahitajika kupokelewa na timu gani?
Kuna watu hawashiki hizo simu. Kuna watu hawashiki hizo simu, lakini ni simu za robo finali. Naam.
Dakota Dalavida. Dakota Dalavida, umemwona Jimmy?
Bwana.
Dakota, umenoga kichwani.
Umeona Pacome? Sisi watu wengine tukiweka vitu kama hivi lazima kuna uhakika na kile ambacho tunachokifanya. Si umenielewa? Kama wewe unalalamika na timu yako, watu wameuza, watu wamefanyaje, wamekula tano, Mwarabu anafanyaje? Mwarabu anatakiwa afanyaje? Si alie kabisa, kala nne Mwarabu.
Imekuwa ni kama surprise, mashabiki watu wengi hawakutegemea kuona kama Yanga ingeweza kushinda bao 5 kwenye timu kama CR Belouizdad.
Bwana, yani unajua unapokuwa na wachezaji bora, unapokuwa na timu bora, unapata matokeo wakati wowote na idadi yoyote ya magoli. Yani sisi ni 4 5 5 3 4 5 5 3. Tukishinda goli moja huwa tunaumia sana, niwe mkweli.
Dakota, hiyo ni salamu ya Al Ahly.
Hizo ni salamu.
4-4-2.
Dakota Gwede, mechi yake amecheza FA, amefunga bao 2. Leo mwalimu amemuingiza kutoka benchi, amefunga bao jingine. Ni kama ule uchafu aliojisafisha pale Chamanzi umeshatoka.
Mimi nilichokuwa nawaambia wananchi, tuwe na subira. Toka siku ile pale Chamazi alipotia goli mbili zile, nikamwambia wananchi mnatakiwa muwe na subira. Gwede ni mchezaji. Sasa leo mmeona alichokifanya na bado sisi tunaenda kufanya maajabu Misri. Nakwambiaje? Nasemaje? Misri tunaenda kushinda. Wakati tulivyokuwa South Africa tunacheza na wale malumo, niliwaambia watu hivi hivi kupitia vyombo vya habari hivi hivi kwamba sisi tunashinda. Tunaenda kushinda Misri. Al Ahly anakaa kwao na hautoamini. Mimi nakwambia.
Ogopa Mungu na teknolojia Dakota.
Sawa sawa, nimekubali, lakini ninachokisema tunaenda kushinda nyumbani kwa Al Ahly kwao. Hii Yanga Afrika bwana, hii timu kubwa. Umeona kinachofanyika, mtu kala nne. Belouizdad watu waliongea naye kwenye makaratasi wakaanza, oh, hawezekani, itakuwa hivi. Kuna watu hadi walishatoa matokeo yao. Tumempa 4 bila. Ngapi? Wafaransa wanasema 4, Waswahili wanasema 4, Wazungu wanasema 4. Unasemaje?
Dakota, wale kile KMC, Simba na timu nyingine goli zile huwa ni size yao, muone.
Saizi yao kweli, umeona Mwarabu kidogo kachangamka kala 4. Wale wengine waliotepeta waliokuwa ndembe ndembe wamekula khamsa wa nun.
Neno lako kwa National Ahly wiki inokuja.
Labda mimi nawaambia National Ahly, this is Young Africa. Uwekezaji bora. Asante sana rais wetu Engineer Hersi, asante sana GSM Ghalib. Tunawashukuru sana kwa sababu bila wao sisi wananchi tusingekuwa hivi. Lakini kauli yangu ya mwisho na kuwasisitiza wananchi, jamani, tujisajili, hakikisha una kadi ya mwanachama na unalipia.
Na unalipia.
Hakikisha una nini? Una kadi ya mwanachama na unalipia. Sisi ambao tunakuwa tunazungumza sana kwenye vyombo vya habari huwa tunaonekana janja janja. Mimi nataka nikuonyeshe ushahidi wa kwangu huu hapa. Ili kesho wengine, mwananchi onyesha kadi, mwananchi wa ukweli. Mwananchi wa ukweli, ya kwangu hii hapa. Soma kwa sauti wasikike.
2026.
Unasemaje? Wananchi!